Ndugu zangu wana Kigoma, Mheshimiwa Rais analeta bilioni 630 hapa Kigoma. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mheshimiwa Rais? Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa azma yake ya kuboresha sekta ya uchukuzi kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali mikubwa katika Ziwa Tanganyika. Aidha, miradi hii itaongeza ajira kwa vijana na ukuaji wa uchumi wa hapa Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Pia serikali ina mpango wa kujenga meli mpya ya kubebea abiria 600 na mizigo tani 400 sambamba na kuzifanyia ukarabati meli za MV Liemba na MV Mwongozo. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, aidha serikali inaendelea na uwekezaji katika bandari ambapo hadi sasa tayari tumeshajenga bandari kavu ya Katosho ambayo iko jirani na bandari ya Kigoma pamoja na kukamilisha ujenzi wa bandari kubwa ya kisasa ya Karema. Mapinduzi haya makubwa yanayofanyika katika sekta ya uchukuzi yanatoa fursa kwa nchi zetu kufanya biashara kwa pamoja na hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu kwa ujumla na mtu mmoja mmoja. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, nitumie fursa hii kuwaomba wananchi kujiandaa kutumia fursa za kibiashara zitakazozalishwa kupitia maboresho ya sekta ya uchukuzi. Aidha, niwatake wananchi wa mikoa ya Kigoma, Katavi na Rukwa, hususan vijana na akina mama kuchangamkia fursa na ajira zitakazozalishwa wakati wa utekelezaji wa miradi hii. Ni matumaini yangu kwamba kwa vijana wa kizalendo watakaopata fursa ya kuajiriwa wakati wa utekelezaji wa miradi hii watajenga ujuzi na utaalamu katika fani ya ujenzi wa meli ambapo utatumika katika miradi mingine inayotarajiwa kutekelezwa hivi karibuni.